Furahia uwepo wako nakili nakupenda sana. Sehemu ya pili tunaanza pale tulipoishia. Nataka uwahi kurudi nyumbani, aliongea Gile. Sawa nitawahi, alijibu Albert na kuanza kuondoka zake. Gile akaanza kumfuata nyuma huku akiwa kanuna haswa. Walifika nje na kwenda kwenye gari iliyokuwa imeoshwa na Hussein. Sasa kumbe gari aliyoiosha hakuwa kaambiwa gari ile. Aliosha gari tofauti na ile aliyoambiwa. Gile akaanza kuongea kwa sauti. Angalia mijitu usiojielewa. Li mtu unaliambia lioshe gari hili lenyewe linaosha gari nyingine. Ili kama lina utindio wa ubongo, mtu unaliambia lioshe gari hili lenyewe linaosha gari nyingine. Mijitu mingine sijui ilizaliwa na kichaa, sijui huko lilikotoka liliwahi kuugua uenda wazimu. Wewe, ubongo wako unafanya kazi vizuri kweli? Limekalia kula tu hapa, angalia mishavu yake. Albert, haya hawa wafanyakazi wako wa humu ndani wote hawajielewi. Imekaa kama ndondocha, kama misukule ilivyo. Okay, nitapanda hii hii iliyooshwa, alisema Albert na kutaka kupanda kwenye ile gari, ila mkewe akamzuia na kumwambia, hivi wewe, mbona umepoa hivyo? Yaani upo upo tu, haueleweki. Sieleweki nini sasa? Aliuliza Albert. Kwa hiyo wewe unashindwa kumsema mfanyakazi wako au unafurahia hayo anayoyafanya? Albert hakujibu kitu. Akawa anataka kupanda gari yake ili aweze kuondoka, maana kelele za mkewe alikuwa anaona kama zinamzuzua akili. Ila Gile akamzuia na kumwambia, mbona usemi kitu? Yaani wewe upo kimya tu kwa kila kitu kinachofanywa na wafanyakazi wako, au unafurahia ujinga wa wafanyakazi wako? Hebu niache niondoke, alafu punguza kelele. Unajua unaumwa wewe, haupo sawa. Acha kupiga kelele zisizokuwa na sababu za msingi. Kwa hiyo mimi napiga kelele zisizokuwa na sababu za msingi. Kwa hiyo makosa ya wafanyakazi wako huyaoni, ila unaniona mimi napiga kelele kama mwehu. Aliongea Gile kwa hasira. Albert akasema kwa utulivu, hapana mke wangu. Umenifikiria vibaya, namaanisha afya yako haipo vizuri. Hivyo sio vizuri kupandisha hasira kila muda. Najua unawatetea wafanyakazi wako, lakini mimi nafanya yote haya kwa ajili yako wewe mwenyewe, ili uende kazini ukiwa upo smart. Albert akajiuliza mwenyewe moyoni, niende kazini nikiwa smart ikiwa wewe hutaki kuniandalia chochote kile? Wewe upo upo tu kutoa amri tu hapa. Unawaza nini wakati naongea na wewe? Aliongea Gile na Albert akatoka kwenye mawazo yake. Gile, naomba niache niende kazini, aliongea Albert huku anafungua mlango wa gari yake. Nenda huko kazini, ila ufanye juu chini saa 2 usiku pua yako iwe imeshafika hapa nyumbani. Sasa ole wako ifike saa 3 usiku. Ole wako ifike saa 3 usiku ama saa 4 usiku, upo mtaani tu huko. Unazurura tu mume wa mtu kama jibwa koko. Albert akamwangalia tu mkewe na kupanda kwenye gari yake na kuanza kuondoka. Gile akarudi ndani ambapo aliwakuta mabinti wa kazi wakiwa wamekaa sebleni wanaangalia TV. Haya, mmekaa mmemaliza kazi au mnakalisha viuno vyenu tu hapo? Tumemaliza kazi dada, alijibu Jacqueline. Mshafanya usafi chumbani kwangu? Hapana bado. Sasa mmemaliza kazi zipi wakati hamjafanya usafi kwenye chumba cha bosi wenu anayewalipa mshahara? Wakainuka Siwema na Jacqueline na kwenda kufanya usafi chumbani kwa Gile. Albert alikuwa yupo kwenye gari yake anaelekea kazini. Mawazo yalikuwa mengi sana kichwani kwake kuhusu mke wake. Hata kushiba chai hakushiba, maana maneno ya mke wake yalikuwa mengi sana. Akiwa yupo kwenye gari, akiwa yupo kwenye mawazo yake, simu yake ikaanza kuita. Mpigaji alikuwa ni Flora, akapokea. Halo Flora, habari yako? Safi tu Albert, upo poa? Nipo poa mami, niambie. Upo njiani unaelekea kazini? Ndiyo kipenzi. Naomba upitie nyumbani kwangu, nimekuandalia kifungua kinywa. Oh, sawa nakuja. Okay honey. Sawa, nafika sasa hivi hapo. Sawa kipenzi. Flora akakata simu na Albert akajisemea mwenyewe, bora hata nikanywe chai kwa Flora, maana chai ya Gile imenishinda, mwanamke anagubu kama kitu gani? Baada ya muda alifika nyumbani kwa Flora na kupokelewa kwa bashasha zote. Wakaenda mezani ambapo kulikuwa kushaandaliwa kila kitu. Wakakaa na kuanza kunywa chai huku wakiwa wanapiga stori. Baada ya kumaliza kunywa chai, Albert akaondoka kazini kwake. Afadhali kidogo alikuwa anajisikia sawa baada ya kwenda kwa Flora na kupewa maneno matamu. Huku nyumbani kwa Gile alikuwa yupo chumbani kwake amelala kitandani. Alikuwa kalala usingizi ila akaja kushtuliwa na simu yake ambayo ilianza kuita. Akainuka na kuangalia mtu anayempigia, alikuwa ni mama yake. Akapokea ile simu. Halo? Gile mwanangu, hujambo? Si jambo. Unaendeleaje? Hali yangu bado sio nzuri. Pole sana mwanangu. Ila sie tulikuwa tuna shida na pesa. Kipindi cha kulima kimefika mwanangu na hatuna pesa za kukodi trekta. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie pesa ya kulimia. Nyie nanyi nishawachoka. Kutwa kucha kuniomba tu hela.
Nyie nanyi nimeshachoka. Kutwa kucha ni kuomba hela tu kwa mume wangu. Albert sasa hivi hana hela, yupo busy kutafuta pesa kwa ajili ya kunipeleka nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Gile, lakini tuna shida sana na hiyo pesa wazazi wako. Naomba tusaidie. Kama mna shida na pesa basi nendeni mkazitafute na sio kutolea macho hela za wenzenu. Mmekaa huko kijijini mnategemea kutumiwa pesa tu kila mnapohitaji pesa. Kwa hiyo sisi huku mjini mmetufanya kama migodi yenu. Sio hivyo mwanangu, ila unajua wewe ni mtoto wa pekee kwetu. Hatuna mtoto mwingine zaidi yako. Wewe pekee ndio tunayekutegemea. Mnitegemee mie nimekuwa Mungu? Mwache kumtegemea Mungu, mnanitegemea mimi binadamu. Sasa mimi ndo naumwa, mnanitegemea. Kwa hiyo tafuteni tegemeo lingine. Mimi nimeshakwambia Gile, haina haja ya kwenda India kwa ajili ya hayo maradhi ya moyo. Hilo tatizo la moyo lipo kwako muda mrefu sana tangu ukiwa mtoto mdogo. Na kila ukijisikia vibaya si tulikuwa tunakupeleka kwa mtaalamu unatibiwa na kukaa sawa. Sasa hivi mnataka kupoteza pesa bure kwenda huko nchi za nje kwa ajili ya hilo tatizo. Wakati wewe mwenyewe unajua yule mganga alikuwa anakutibia hilo tatizo yupo na anaendelea na uganga. Kwa nini usije huku kutibiwa ili muokoe hiyo pesa ya kukupeleka nchini India? Gile akaanza kucheka alafu akasema, yote hayo ili mradi tu nikuombe pesa kwa mume wangu. Nyie watu mna njaa nyie, njaa zitawaua mwaka huu. Gile, wewe unatakiwa umwambie mumeo ambaye haamini kwenye mitishamba kuwa hii shida inatibiwa na wataalamu na unakuwa sawa kuliko kwenda kupoteza mamilioni ya pesa huko, wakati hilo jambo wataalamu wanaliweza vizuri sana. Babu wataalamu kama wao wataalamu si watuletee dawa za moyo ambazo zitaponya kabisa tatizo la moyo. Albert akiwa kazini kwake muda wa jioni saa 12 alipokea simu ya rafiki yake Richard. Richard alimwambia Albert anakuja Dar es Salaam leo na alitegemea akifika ataenda kununua mzigo anaofuata mjini na kuondoka zake. Lakini sasa anaona dalili za kuchelewa, hivyo akamwomba Albert siku ya leo akalale nyumbani kwake na asubuhi akanunue anachokitaka na aondoke zake. Albert akamwambia mwenzie haina shida, yeye akaribie tu. Na baada ya kuzungumza na mwenzie, Albert akampigia simu mkewe na kumpa taarifa kuhusu mgeni anayekuja leo. Hivyo akamwomba mkewe awaambie mabinti wa kazi waandae vizuri chumba cha wageni. Usiku wa saa 1 Gire alikuwa amekaa sebleni kwake, alikuwa anaangalia kwenye Google ya simu yake jinsi matibabu yake yanavyogharimu na athari atakazozipata endapo tu akichelewa kupata huduma ya matibabu yanayomsumbua. Mumewe anapigania hilo swala ila bado pesa haijakamilika, maana inatakiwa pesa nyingi sana ya kwenda kwenye matibabu ya nje ya nchi, kuanzia nauli mpaka gharama za matibabu. Akawa anawaza Gile, sasa hivi mume wake hana pesa, anapigania kupata pesa lakini bado biashara zake haziendi vizuri. Akawa anakumbuka maneno ya mama yake aliyomwambia muda ule mchana walivyokuwa wanaongea kwenye simu kuhusu kwenda kwenye matibabu ya mitishamba. Gile akaona heri aende huko nyumbani kwao akatibiwe kwa waganga kwanza. Alafu mume wake akishapata pesa ndio ampeleke India kwa matibabu zaidi. Huku Albert akakutana na rafiki yake na wakawa wapo kwenye gari wanarudi nyumbani. Huku wanapiga stori zao. Mara simu ya Albert ikaanza kuita, mpigaji alikuwa ni Flora. Albert akapokea simu. Hello Flora. Hani, nimekuandalia dina nzuri sana leo. Nipo hapa na kusubiri ufike, kipenzi cha moyo wangu. Oh, asante sana kwa kunijali, ila leo sitaweza kupitia hapo. Kwa nini hani? Aliuliza Flora huku kaanza kukasirika. Kwa sababu nina mgeni hapa kwenye gari, hivyo siwezi kumsumbua, amechoka sana. Lakini si ungemkodia usafiri wa kumpeleka nyumbani ili wewe upitie huku. Flora, kesho bwana. Albert akakata simu. Baada ya muda wakafika nyumbani, walifika saa 3 usiku na dakika zake. Gile akatoka nje baada ya kusikia gari ya mumewe inaingia ndani. Albert na Richard wakashuka kwenye gari na baada ya kushuka tu Gile akaanza kusema kwa sauti ya juu. Saa hizi saa ngapi? Unarudi nyumbani? Aliuliza Gile huku anamwangalia Albert. Gile, nipo na mgeni. Sijali kuhusu huyo mgeni. Mgeni ni wako wewe, mimi wala hanihusu hata kidogo. Za saizi shemeji, alisalimia Richard. Salama. Gile akajibu kwa kifupi na kuendelea kumfokea mume wake. Albert, naona sasa hivi unanidharau sana na huniheshimu hata kidogo. Albert akajisikia hasira sana na kumwambia mkewe Gile, naomba umuheshimu mgeni wangu. Kama mimi umeshindwa kuniheshimu, basi naomba umuheshimu mgeni wangu. Onyesha basi heshima hata kidogo. Siku ya leo tupo na mgeni, wewe ni mwanamke wa aina gani? Umefunzwa vipi huku nyumbani kwenu? Mbona huna heshima hata kidogo? Yaani huna heshima hata ya kujifanyisha tu. Unasemaje wewe? Aliuliza Gile kwa hasira sana na kumsogelea mumewe akampiga kibao cha shavu mbele ya rafiki yake Richard. Mpaka Richard akageuka pembeni ili asione alichofanyiwa rafiki yake.
Gile akaendelea kusema kwa hasira, wewe ni nani mpaka uniambie nimefunzwa vipi nyumbani kwetu? Ina maana unanitusi mimi na wazazi wangu? Nakuuliza wewe unanitusi mimi na wazazi wangu? Albert hakujibu kitu, alikuwa anajisikia hasira vibaya mno. Akamuita binti mmoja wa kazi ili amkabidhi mgeni wake. Siwema? Naam kaka, alitikia Siwema na kusogea kule kwenye parking. Naomba mchukue mgeni wangu ukampe chakula ale na umuonyeshe chumba chake cha kupumzika. Sawa kaka. Siwema akamchukua Richard na kuingia naye ndani. Baada ya Richard kuingia ndani, Albert naye akaanza kuingia ndani. Huku nyuma Gile alikuwa anamfuata mumewe huku anaendelea kumsema sana tu. Wewe, kwa hiyo wewe, kwa hiyo wewe mimi naongea na wewe alafu wewe unaondoka. Unaendelea kunidharau, si ndio? Albert hakujibu kitu. Alienda chumbani kwake akavua nguo zake na kwenda bafuni kuoga. Hiyo inakuwa sehemu ya pili ya stori yetu. Sehemu ya tatu tutaendelea.